Ya leo nimemeet na Churchill na nikameet na Brighton. Churchill ameleta ujinga hapo, eti ananiuliza mambo ya mtoto mahali yako. Ni kama ashainizalisha mtoto. Churchill, ushainizalisha mtoto wako wewe? Unakuja kuniuliza mambo ya mtoto, kwani mimi nishaikuzalia? Mtoto nilisema mtoto niliuza na nikakula hiyo pesa. Na hakuna mahali mnaweza nipeleka. So hiyo ujinga mko nayo nyinyi wote kitawalamba. Na nataka niwaambie, mtazidi kuhangaika maisha yenu yote. Mko na ujinga sana. Unakuja kuniuliza mambo ya mtoto ni kama mimi ushainizalisha mtoto. Jinga wewe. Stupid. Ni sawa nilidanganyana nikasema mtoto tuliuza na Churchill, lakini ukweli mtoto mimi sikuuza na Churchill. Mtoto niliuza peke yangu na nikakula pesa. So acheni kuniuliza mambo ya ujinga. So huyo Churchill anakuja kuanza kulia eti akiniuliza story ya mtoto, eti mahali mtoto ako niende nikamwonyeshe mtoto niliuza wapi. Mimi nikuonyeshe mtoto. Mtoto sahi ako na baba na ako na mama wenye wanajua kulea na watu wenye wanahitaji watoto, si kama nyinyi wenye mnaenda mkitupatupa watoto huko. Nyinyi mko na ujinga sana. Sijui ni wazazi nyinyi, sijui ni wazazi wa aina gani. Mliachilia mtoto, mtoto alikuwa ameparara, mtoto hata hakuwa anaoga, amevaa mavitambara. Hiyo ni ujinga gani sasa? Alafu sasa huyu Churchill anaanza kuniambia eti mimi ni bibi yake. Mimi si bibi yako. Sahii niko na mtu mwingine na sikutambui. Wewe ni uko na umalaya mingi sana. Umalaya nayo umezidi. Mi ukikuja kwangu ukinioa, hukuwahi niambia kama uko na mwanamke na uko na mtoto. So unakuja kuniambia mambo ya mtoto hapa. Jinga wewe. Hiyo story yenu. Na mimi nimemnyamazisha huyo Churchill kwa sababu ako na ujinga mingi sana. Ndio hiyo story hata yeye asahau. Vile nimemnyamazisha, wametafuta huyo wanamuitanga Ripi. Aende atafute mganga huko amlete. Akatafuta mganga, huyo mganga akuje kunimaliza nguvu. Ni sawa, hata ukinimaliza nguvu, mimi uwezani na mimi. Nguvu zangu nazikujia saa 9 ya usiku. Leo nita make sure nguvu zangu nimeziregesha. Huwezi nimaliza nguvu zangu hivyo. Hiyo ni kitu mimi nilizaliwa nayo, na nikiangalia wewe, hiyo yako ulinunua Uganda, umenunua Tanzania. Hiyo ni ujinga hiyo uko nayo. Huyo mganga wenu wenye umemleta hawezi wasaidia, anawadanganya. Kuwasaidia nayo hawezi wasaidia. Anawachocha hapa awakulie pesa. Na bado mtazidi kukuliwa pesa. Hata yeye huyo mganga anaweza muingiza box. Hakuja tufanye hii biashara ya kuuza watoto. Hiyo ndio kazi. Mko na ujinga mingi sana. Mnaniletea aje mganga akuje kuchukua nguvu zangu? Hiyo ujinga sitakangi hiyo. Mimi nataka nipambane mmoja kwa mmoja nyinyi wote. Juu saa hii naona mmeingilia maisha yangu sana. Mnachukua nguvu zangu zenye mimi nilizaliwa nazo. Huyo mganga leo saa 9 usiku nita make sure nguvu zangu nimeziendea. Vitu zangu ataregesha. Kitu yenye ametoa hapa yenye namalizanga nayo watu nguvu, hiyo naichukua leo na siwadanganyi. Hiyo ujinga hamwezi nifanyisha. Acheni niwaambie Brighton, Ripi, Churchill, Debra. Churchill, ukicheza na mimi nitakufanyia vile nimefanyia Debra. Saa hii Debra haezi tembea. Kitu yake nilimbandika hapa kwa uso. Mi sichekangi na watu. Nyinyi wote ni wajinga sana. Nikiangalia hizo akili zenu ni za watoto wamezaliwa leo. Na mi huwa sibishani na watoto wamezaliwa leo kwa sababu hao ni watu hata hawaoni. Mi nilizaliwa kitambo na ninaonanga. Hiyo ni ujinga mko nayo sana na itamaliza hadi familia yenu mkicheza. Hii ni kitu hata inaweza fanya familia yenu Kila mmoja anaenda mmoja kwa mmoja. Siwahi cheza na mimi tena. Nguvu zangu leo, nimesema nguvu zangu leo saa 9 usiku naziendea. Huyo mganga wenu wenye mnajiona na yeye sahihi haezi wasaidia. Haezi wasaidia.